Huyu bwana huyo Chionda kiukweli kutoka moyoni ilikuwa simfahamu hapo kabla, lakini kutokana na kauli zake ambazo amezitoa na fakti zake ambazo anaendelea kuzitoa na kuzagaa mitandaoni, watu wako wakiniuliza na kunionyesha baadhi ya klipu zake na nimeziona, na kuanzia hapo nikaanza kufuatilia, je, ana hoja ya msingi katika hichi ambacho nakizungumza? Lakini katika imani mimi naona hoja zake hazina mashiko na sio za msingi, kwa sababu ukimsikiliza anakuambia kwamba Mwenyezi Mungu yupo lakini dini hakuna. Yaani kwamba Mungu hajaleta dini, Mwenyezi Mungu ameleta upendo na upendo na upendo, yaani kwamba ameleta upendo, yaani watu wapendane na nini. Lakini kitu kimoja niwezi kumjibu au niwezi kueleza kwamba kwanza upendo haupo bila dini. Dini haiji bila imani. Unapoongelea dini unaongelea imani, unapoongelea upendo pia unaongelea imani, kwamba hivi vyote vinajumuishwa kwa nini? Kwamba Mwenyezi Mungu ndo Subhanahu wa Ta'ala ndo katuelekeza kwamba tuwe na upendo, tuwe na umoja, pia na tuwe na imani. Inapokuja swala la imani ni swala la dini. Kwa sisi Waislamu tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha dini ya Kiislamu. Na ndio maana leo hii kwamba mimi hapa nipo kumweleza kwamba hoja zake yule bwana namuona hazina mashiko, kwa sababu anaenda, tuseme wazungu wanasema anaenda long. Yes.
Hazina mashiko.
Hazina mashiko. Na kutokana na hivyo mimi nataka nimueleze kitu kimoja kwamba huyu bwana Chionda, anaitwa Chionda, kwamba hoja zake hazina mashiko, na kutokana hazina mashiko unaona kabisa kwamba huyu kitu ambacho anakuja kuzungumza, unaona kabisa kwamba haongei zile fakti. Na nakwambia ndugu mwandishi wa habari kwamba huyu bwana kwa mimi nikipewa hata dakika mbili ya kukaa naye na kuzungumza naye, namsilimisha dakika mbili. Dakika mbili, hata hizo mbili nyingi, ndani ya sekunde 60 dakika moja namsilimisha na anakuwa Muislamu.
Unamsilimisha kivipi?
Yes, kwa sababu leo hii Mwenyezi Mungu, nikianza na auzubillahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nas, enyi watu, taqu rabbakum, mcheni Mola wenu, ladhi, Mola ambaye khalaqakum, amekuumbeni min nafsi, katika nafsi wahida, moja. Kwa maana kwamba wanadamu au Waislamu lazima uwe na imani na ndipo umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu sio mtu akutaniwa. Allahu fi khulahu, sio kumletea masihara. Leo hii hawezekani wewe umelala umeamka unasema kwamba Mungu yupo lakini dini hamna. Hivi inakuingia akilini? Inakuingia akilini? Kitu ambacho hakiwezekani, kwamba yani upendo unaozungumzia ambapo kuna upendo na kuna imani, na sehemu yenye imani pia kuna dini. Na dini ni moja tu ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ndio dini ya haki mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikakwambia kwamba huyu bwana nikipewa angalau sekunde 60, yani ndani ya dakika moja namsalimisha na anakuwa Muislamu.
Ukikaa na Chionda ndani ya dakika moja unamsilimisha.
Namsilimisha na anakuwa Muislamu, na ataamini na atasema kwamba kweli Mwenyezi Mungu yupo na dini ipo, na dini ya kweli na ya haki ni ya Kiislamu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa nini? Utamwambia nini? Utamweleza vitu gani ambavyo vitamfanya yeye aamini ya kwamba dini ya kweli ni Uislamu na ndio dini ya haki?
Cha kwanza kabisa nitamweleza kwamba kwanza nitamtolea fatwa na fakti, pia na nitamsomea aya na nitamsomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumweleza kwamba imani inataka hichi, inataka hichi, inataka hichi. Leo hii haiwezekani kwamba wewe unawaaminisha watu kwamba eti Mungu hakuleta dini. Yaani sawa sawa unachukua ni kwamba anafananisha siasa labda za maisha ya kibinadamu.
Nakwambia kwamba ni kama politics, yani kama siasa ambavyo watu wametengeneza.
Na ndio maana nikasema kwamba yeye yani elimu yake pia ni ndogo, upeo wake wa akili na kufikiria pia ni mdogo, fikra zake pia hazioni mbali. Si umeelewa vizuri? Sasa hebu nikuulize kitu kimoja kwamba utasema vipi kwamba Mungu yupo afu hakuna dini? Unaposema hakuna dini maana yake hamna imani. Huna imani, hapo hamna upendo.
Kwambia Mungu hakuleta dini, ameleta upendo.
Sio dini. Yaani Mungu aliumba upendo, lakini sio hizi dini.
Unajua, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu mwandishi, kwamba sisi tunaenda kwanza, tunaishi sisi Waislamu tunaishi kwa mwongozo wa majambo mawili, aidha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha pili tunaongozwa na hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba jambo likikanganyika kwenye aya, basi hadithi inakuja inamaliza. Sasa sisi Waislamu tunaishi kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu ambao aliteremsha aya kumteremshia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu leo hii huwezi kutamsha kwamba dini hakuna, kwamba zimeletwa kisiasa. Hiyo kwanza kwetu sisi unatutoa kabisa kwenye reli na tunakuona kama wewe kwamba umelala zako umeshiba makanda afu unakuja kulopoka. Na ndio maana nikasema kwamba huyu bwana fakti zake pia hazina mashiko. Uwezi ukasema kama yani kwamba anahisi kama, na ndio binadamu wa kwanza tangia hii dunia kuumbwa ambaye anakuja kuongea kitu, yani tuseme walimwengu wanasema unaweza ukaruka jivu unaenda kukanyaga moto. Ndo huyu unasema kwamba dini hamna, Mungu hakuleta dini bali imeletwa upendo.
Upendo.
Lakini hapo hapo naamini kwamba Mungu yupo. Sasa Mungu huyo huyo pia ndo katuelekeza jinsi sisi ya kuishi, kwa maana lazima uwe na imani, na unapoongea swala la imani ni dini. Sawa? Ndio maana nikasema kwamba sisi tunaishi kwa mwongozo wa Qur'an pia na mwongozo wa hadithi. Tumeelewa vizuri? Yes.
Eti Afrika mna mila zenu za jadi, lakini unapozungumzia Uislamu wanakuambia ni tamaduni ya Kiarabu, sio dini. Nakwambia hivyo, ni tamaduni za Kiarabu. Ukristo ni tamaduni za Kizungu, na sio sisi Waafrika. Waafrika wana imani zao za kijadi, nyie mmeingia kwenye tamaduni za watu. Unapokuwa Muislamu lazima utafuata utamaduni wa Kiarabu, yaani utakuwa kama Mwarabu. Unapokuwa Mkristo lazima utafuata tamaduni za Kizungu, yaani kila kitu, uvaaji, uongeaji, nini, utakuwa kama mzungu. Nakwambia hivyo Chionda, kama mko kwenye tamaduni mmefungwa.
Hapana, unajua, na ndio maana kwanza nimesema kwamba dini ya haki na ya kweli kwanza ni ya Kiislamu. Na kutokana na hoja hiyo ndo nakuja kuitolea ufafanuzi kwamba ni kweli kunaibuka hoja kwamba dini ya Kiislamu tunafuata utamaduni wa Mwarabu, kwa sababu tu kwamba Mwenyezi Mungu alipoleta dini ya Kiislamu ameileta kwa mwongozo wa matamshi au zile aya kwa lugha ya Kiarabu. Na kufanya hivyo Mwenyezi Mungu hakukosea, kwa sababu leo hii mimi leo nipo Tanzania, Mswahili, naongea Kiswahili. Nikienda Marekani kuna muda wa swala, naingia msikitini na swali, nafuata imamu na ananiswalisha. Nimeenda China hivyo hivyo, nimeenda Uarabuni Dubai hivyo hivyo, nimeenda hata Msumbiji hivyo hivyo, kwamba Mungu hakufanya makosa kuleta dini ya Kiislamu katika lugha au aya zake kuzileta kwa njia kwa matamshi ya Kiarabu, kwa sababu hakutaka waumini wake tuje kupata shida mwisho wa siku. Ndio maana nikasema kwamba utaona kama ndugu zetu upande wa pili wa Kristo, sio kwa ubaya, kwamba wao kwamba ukiwa Tanzania utahubiriwa au mtaendeshwa katika zoezi zima la ibada kwa lugha hii ya Kiswahili. Ukienda labda Uingereza utaendeshewa kwa lugha ya Kiingereza, ukienda labda China kwa lugha ya Kichina, ukienda nchi nyingine kama Kongo kwa lugha ya Kikongo, mahubiri kwa lugha yao. Lakini kwa Kiislamu matamshi yamekuwa mamoja, aidha katika kutafsiri ndio tunaweza tukasafiri kwamba huyu anatafsiri hivi, anatafsiri hivi, lakini maana uhalisia kabisa kwamba imeletwa Qur'an kushushwa kwa lugha moja tu ya Kiarabu. Na hii kwa maana tusiwe na mkanganyiko pindi endapo mimi nitaenda labda nitaenda China, nitaenda Dubai, nitaenda Msumbiji, nitaungana na Waislamu wenzangu, nitaswali swala zote.
Nakwambia Chionda genius. Alikuwa watu wakae chini wafikirie hicho kiongea, sio mnakizungumza tu. Sio watu mnakosoa tu, mnamkosoa Chionda, bali kwa mjifikirie huyu mwamba ana kitu gani? Kwa nini kaongea hivi? Sio viongozi wa dini mnakosoa tu. Kaeni chini kwanza mjiulize, muite Chionda mje tukae chini kwanza. Ehe, kwa nini uliongea hivi? Hujafikiria kufanya hata hivyo, kumuita kwanza Chionda. Mbona uliongea hivi shekhe? Umsikilize yani ana kitu gani anakuwa. Huenda kuna kitu atakubadilisha shekhe.
Ukatoka ulipo ukamfuata yeye.
Tena siku nikipata fursa ya kukaa naye, siku nikipata fursa ya kukutana naye, siku nikipata fursa ya kufanya naye mdahalo, hakika nafsi yangu itaridhika na nitamuuliza maswali yangu haya mawili, akiajibu basi nitaona kweli huyo mnamuita mwamba kwamba kweli ana fakti zake na kweli ipo sahihi, lakini asiponi jibu ndani ya maswali haya mawili, wallahi wabillahi watallahi anasilimu ndani ya sekunde 60.
Mawili. Ataomba kazi.
Sio vizuri. Kwa hicho anachokizungumza ndugu mwandishi kwamba kweli tunatamani au inawezekana hilo la kuita mdahalo na kuzungumza naye, kukaa naye chini, na hakubali. Mimi naamini kabisa hatokubali, lakini light kama atakubali, kwa mimi namsilimisha ndani ya dakika 2.
Bwana Sheikh Mohamed Mkova, shukrani sana.
Asante sana.